Ya, kuna moja ya stori ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni kuhusu huyu mtoto aliyopo Dodoma kusemekana kupigwa na kitu kizito na watu wasiojulikana. Of course stori zimekuwa kubwa sana, so haijajulikana nini chanzo cha huyu mtoto kupigwa na kitu kizito kichwani na huyu mtoto kupoteza maisha. So utakumbuka hii ni stori ambayo imegonga nyoyo za watu. Pia naweza nikasema Chiefgodlove au Tajiri Mtoto kama anavyojiita ni moja ya watu waliosikitishwa sana na hili tukio kutokea. So kwenye moja ya Instagram yake kuna ujumbe ambao ameuposti. So ujumbe huo alikuwa ameuambatanisha na picha akiwa na huyo mtoto. So all in all, naweza nikasema Chiefgodlove kama alikuwa ana ukaribu fulani hivi na huyo mtoto aliyepigwa na kitu kizito kichwani. So moja ya ujumbe ambao alikuwa ameuandika Chiefgodlove kwenye Instagram yake ulikuwa unasomeka hivi: nilikuwa bado siamini kama binadamu wamegeuka wanyama kiasi hiki. Hizi habari binadamu waliogeuka wanyama kupoteza uhai wa mtoto asiye na hatia wala ugomvi na mtu yoyote. Hili jambo lisikie kwa watu wengine, omba lisikukute. Tangu jana nimekaa napokea taarifa mbalimbali mitandaoni nikijaribu kukutafuta, hata kumpigia simu mama yako simpati. Nikajaribu kutuma ujumbe au ausomwi. Niko njiani kukuona mwanangu. Ulinipenda, tulipendana, ukaamua mimi niwe baba yako wa hiari. Ni mwaka sasa sijakuona. Wengi husema hii ni mipango ya Mungu, lakini binafsi hili limeniumiza, limeniuma na sitoweza kulibeba. Kwa yeyote aliyehusika, hatokuja kuishi kwa amani kwenye hii dunia na ahera. Najua wewe ni malaika, huna hata chembe ya ugomvi wala hasira. Umekuwa ukitabasamu na kucheka muda wote. Kama itakuwa ni mipango ya Mungu, Mungu nisamehe, lakini nafsi yangu inaniambia Mungu hajaamuru binadamu kutoa uhai wa binadamu mwenzake. Kwa yeyote aliyehusika juu ya hili, tunaiachia sheria ichukue mkondo wake, na hata wakishindwa kupatikana, miungu Mungu na babu zetu hawawezi kuwaacha salama huko aliko. Mungu ailaze mapema roho yako mwanangu. Baba yako nimeamua kuacha kila kitu, nikufuate popote, nikuage mara ya mwisho na kuahidi kama nitakuwa hai, basi wale waliohusika ikishindikana mchana, hata kwa maombi ya usiku, watapatwa na chochote huko huko waliko. RIP Grayson, na kupenda na kufata popote utakapokuwepo. So mwisho hivyo alivyokuwa amemaliza Chiefgodlove. So hizi slide ambazo unaziona hapa, hii inaashiria kiasi gani Chiefgodlove alikuwa ana ukaribu na huyo mtoto. So hivyo kwa leo nafikiri naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.
Mai wako mnatumia Infinix, Tecno, sijui simu gani gani hizi, alafu mtoto wangu anachezea na simu zake mbili. Anachezea, umeona? Ana simu yake hii hapa, alafu hii hapa nyingine, si ndio? Hii simu yako, si ndio? Hii hizi hapa zote zako, si ndio? Anatumia macho matatu kuchezea game, alafu nyie mko hapo takataka, hamna hela. Yaani mko kwenye mahusiano wewe na bebi wako wote maskini mbwa. Sasa simuache kudeti jamani, hicho ni kikundi cha kijambazi au ni mahusiano hayo? Yaani mkiwa mna date watu ambao wote hamna hela, hicho ni kikundi cha kijambazi. Tafuteni hela. Yaani mtoto mdogo huyo akawashinde awe anachezea, anatumia game macho matatu. Ana simu yake hii Infinix ambayo ndo unatumia wewe mtu mzima, ambayo yeye anaangalizia sijui nini, alafu anatumia hii kwenye game. Mko hapo wewe na mai wako mnatumia.